Vizuri, swali zuri kabisa. Kwanza mimi nikisikia anatajwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, katika roho yangu huwa nakuwa na furaha sana, kwa sababu ni kiongozi wa Watanzania, mtetezi wa Watanzania, mama pekee toka dunia imeumbwa aliyokuja kuwaongoza mabilioni, mamia na maelfu ya watu, kuwaongoza vile ipasavyo. Miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan, hususan katika wilaya hii ya Mkuranga, naomba nichukue nafasi ya kuweza kusema wilaya hii ya Mkuranga, kata hii ambayo Firdaus Dua Center inapatikana, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga, maskuli yamejengwa, maosari yamejengwa, mabarabara. Leo umeme upo, hata nyumba ya udongo ina umeme Sheikh, hata mabondeni umeme umefika. Sisi tumechukua fursa hii ya kuweza kumwombea Rais Mama Samia, na mimi kila kusema husema sana kuhusiana na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni daktari wa kipekee, huyu ni mama na ni mtetezi wa wanyonge, makubwa anafanya Mama Samia. Mama Samia, endelea kupiga kazi. Mimi kama Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri pamoja na watu wangu ninawaongoza, sisi tuko nyuma yako kwa sala na maombi na dua nyingi sana. Hakika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan wallahi ni mama wa kipekee. Rais ambaye ukimwambia Mama Samia kadhaa anakuambia he wallahi inshallah, Mama Samia kadha, he wallahi inshallah. Kwa hiyo tumuunge, na maandiko yanatuambia kwamba tunapomuombea rais dua, na isije ikaonekana kwamba tukimsema rais mara kwa mara tukamwombea, there is something which we need, kuna kitu tunakitaka au kuna target tunaitarget kwa Mama Samia. No, tunamwombea Mama Samia ambaye leo tizama, sisi tunafanya mjumuiko wa kuwakusanya watu katika maombi ya kwa pamoja. Ameelewa bwana? Maombi ya kwa pamoja. Haya maombi hatuwezi kukaa kama hakuna amani. Mimi nimetembea nchi takriban 19. Tunakwenda pahala, kuna nchi pahala unakwenda mwisho wa kutembea ni saa 3, ni saa 2, ni saa 10 mchana. Mwisho wa kutembea ni saa 9. Leo sisi mpaka leo, that is night. Now is night. Sasa hivi ni usiku. Tizama watu wanaondoka kwa hali ya utulivu na amani. Vipi tusimwombee Rais Mama Samia? Kwa sababu yeye ndiyo dereva, ndiyo engineer, ndiyo aliyokamata ufunguo. Kwa inshallah ni waombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumuombe sana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nichukue fursa hii, tunaelekea katika sherehe za kusherekea Eid al-Mubaraka, Eid al-Fitr, Eid ambayo tunakwenda kusherekea. Ni waombe wazazi, hebu tuwachungeni watoto wetu, tujue wakienda kutembea wanakwenda na wakina nani, wanakwenda kucheza na wakina nani. Mzazi chonde chonde, mzazi chonde chonde. Wengine mnakwenda kuwasababisha watoto wenu kubakwa. Mwanao kapigwa piko, kapigwa nini, unamwambia katambi akaombe pesa. Msiwafundishe watoto kuombaomba. Lakini pia ni waombe Waislamu wenzangu tuliofunga Ramadhani, Ramadhani imeondoka, hebu lile target la kufunga la'allakum tattaqun, kuweza kuwacha Mungu. Ni waombe Waislamu, Allahu Akbar, ni waombe sana tuziendelee kukaa katika ibada ambazo tulikuwa tukizidumisha nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.